Ndani ya taasisi ya usalama nchini Marekani alikuwepo jasusi mwenye uwezo mkubwa katika teknolojia ya mawasiliano maarufu kwa jina la Edward Joseph Snowden. Snowden alizaliwa Juni 21 mwaka 1983 katika jimbo la North Carolina nchini Marekani. Alianza rasmi kazi ndani ya chuo cha Maryland mwaka 2005 kama ofisa usalama, na kutokana na uhusiano mkubwa wa chuo hicho na taasisi ya usalama ya Amerika, National Security Agency NSA, alipata kujiunga na taasisi ya upelelezi CIA, akihudumu kitengo cha mawasiliano ndani ya makao makuu ya CIA yaliyopo Virginia. Kutokana na kuwa na uwezo mkubwa katika teknolojia ya mawasiliano, Machi 2007 Snowden alipewa jukumu la kuhakikisha usalama wa mfumo katika mawasiliano na mtandao wa kompyuta akiwa Geneva, na kuwa miongoni mwa timu maalum iliyokuwa ikimsaidia rais wa Amerika katika mkutano wa NATO uliofanyika Romania mwaka 2008. Katika majukumu yake ndani ya vitengo tofauti vya usalama wa Amerika, Snowden aligundua mifumo ya siri ikikusanya taarifa za watu kutoka sehemu mbalimbali za dunia kupitia mawasiliano ya simu na mtandao wa internet, na taratibu akaanza kuchukua nakala hizo pasipo kufahamika akiwa mfanyakazi wa Dell baada ya kujiuzulu nafasi yake ndani ya CIA Februari ya mwaka 2009. Akiwa Tokyo, Japan, ilikuwa ni rahisi kwa Snowden kupata nakala hizo kwa kuwa aliendelea kusimamia mitandao ya mawasiliano iliyotumiwa na taasisi muhimu za serikali ya Marekani. Hatimaye Edward Snowden aliondoka Delhi na kwenda kufanya kazi na Booz Allen Hamilton akiwa na lengo la kukusanya taarifa nyingi zaidi, na alipokuwa huko aliweza kutumia ushawishi kupata namba za siri na kuingia ndani ya akaunti za wafanyakazi zaidi ya 20. Hatimaye Snowden alifanikiwa kupata alichokitafuta na kuondoka NSA Mei 20 ya 2013 kwa kutumia kigezo cha kwenda kutibiwa Hong Kong, ambapo alivujisha siri zaidi ya nakala 9,000 kwa Glenn Greenwald, mwandishi wa gazeti maarufu la The Guardian. Snowden akawa mtu anayetafutwa zaidi na serikali ya Amerika kwa kosa la kuweka wazi siri za nchi. Akawa katika wakati mgumu zaidi baada ya mataifa mengi kukataa kumpatia hifadhi. Ndipo Agosti ya mwaka 2013 taifa la Urusi chini ya uongozi wa Vladimir Putin ukajitokeza na kumpokea Edward Snowden, ambapo mwezi wa 10 2019 Snowden alipatiwa hati ya kudumu kuishi ndani ya taifa hilo la Urusi. Na huyu ndio Edward Snowden, jasusi aliyevujisha siri nyingi iliyoigharimu serikali ya nchi yake mabilioni ya dola. Tafadhali waweza kulike, kushare na kututumia maoni yako. Zaidi sana usisahau kuungana nasi kwa kusubscribe na kubonyeza kitufe cha kengele. Hii itakuwezesha kupata makala zetu moja kwa moja. Usikose kuungana nasi kwa makala zitakazofuata.